Niko na mwalimu hapa wa Kilimanjaro FC. Kwanza nikupe hongera, kazi ni nzuri. Draw na yenyewe ni moja kati ya matokeo.
Asante sana. Naam.
Tuambie dakika 90 za mchezo, mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote mbili zimecheza vizuri kwa kujituma, isipokuwa matokeo ndio hayo kama ambavyo tumeeleza, tumetoka sare katika mechi yetu ya kwanza. Lengo lilikuwa ni kwenye mashindano yoyote unapocheza mechi ya kwanza, lengo linakuwa ni kushinda kwenye tournament yoyote, lakini bahati mbaya tumepata draw. Kifupi si jambo baya, si matokeo mabaya sana kwa sababu hatukupoteza. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya mechi ambazo zinafuata kwa hivi sasa.
Tumeshuhudia mmepata nafasi nyingi sana Kilimanjaro, lakini wachezaji wako wameshindwa kuzitumia hizo nafasi. Unafikiri changamoto umeiona iko kwa upande gani?
Changamoto ya kwanza ni hali ya uwanja tunaochezea. Uwanja sio rafiki sana kwa wachezaji kwa sababu una mchanga mwingi, hauko level kama viwanja vingine ambavyo vipo katika kiwango bora. Ninaamini kama uwanja ungekuwa mzuri, zile nafasi ambazo timu yetu imepata nadhani wangeweza kuconvert wachezaji, lakini bahati mbaya tumeweza kukosa. Lakini ndio mashindano ya mtaani yanavyokuwa. Kwa hiyo tunarudi kujipanga tena, tuone namna ya kutumia hizo nafasi ambazo huwa tunazitengeneza kwenye mchezo, kwa sababu jambo zuri kwenye mechi yoyote ni vizuri ukipata nafasi basi ni vizuri uitumie. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga na kuweza kufanya masahihisho ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Mwalimu, mmesalia na michezo miwili mkononi kumaliza mzunguko, labda unawaahidi nini mashabiki wa Kilimanjaro?
Cha kwanza ni kwamba lengo ni kuchukua tournament. Kwa hiyo tunawaahidi tu wajitokeze kwa wingi kila katika mechi ambazo zinafuata kwa ajili kuisupport team, kwa sababu nia na malengo ya timu ni kufika kuchukua kikombe.